Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Hapa bwana Paula ameweza kuonesha hiki ni chumba ambacho Marioo bwana alikuwa amekiandaa au alikiandaa kwa ajili yao. Hiki ni chumba ambacho Marioo alikiandaa kwa ajili yao. Unaweza ukaona hapo kitanda jinsi ambavyo kilivyo na nini. Marioo bwana ameandaa mazingira kwa ajili ya kumfanya pia mtoto afurahi nyakati pia za usiku. Anafurahi mchana na anafurahi pia na usiku. Marioo ni hatari kweli kweli. Anampenda mtoto mpaka mtoto anajisikia raha. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba baada sasa ya Paula kuwa ameposti hiyo video, huyu akaja akasema kwamba sijui hali ya Rayvanny huko aliko anajisikiaje akiona haya mambo. Kwa sababu kwamba nyie mbona mnapendana sana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba happy birthday Mama Mara, kwa sababu kwamba wale mlioko single mtaweka wapi sura zenu? Huyu akaja akasema pia kwamba una nyota mama, una nyota mama, mtoto mdogo unapendwa mpaka si ya mashangazi. Tuko hapa tuna force mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba nimelia sana jamani, ishi maisha marefu Paula. Kwa sababu kwamba Mungu awatunze, kwa sababu kwamba uzazi umempenda Paula, kanenepa sana hatari. Mwingine akaja akasema happy birthday mtoto. Huyu akaja akasema happy birthday toto. Kwa sababu kwamba nilichogundua Paula akafanana sana na babake P Funk Majani. Huyu akaja akasema enjoy Mama Mara, kwa sababu kwamba more life, happy birthday, nakupenda sana Mama Mara. Huyu akaja akasema all I can say is you are true loved Mama Paula, and happy blessed birthday to you Mama Amara. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema happy birthday to you uncle wangu, Allah akupe hitaji la moyo wako inshallah. Ya sasa kwamba Omari hayuko romantic kabisa. Sasa anamchumu baby mama na mkumfia. Okay, walikuwa wanaongelea video ya kumchumu. Yakasema pia kwamba nilichogundua niwe nawapa taarifa za ajali barabarani tu, sina kingine cha kuposti. Ukweli ni kwamba road watu wanapoteza sana maisha. Nyie, mie ombi langu kwenu waombeeni madreva wote bila kujali dini wala kabila. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday mdogo wangu, kwa sababu kwamba wewe peke yako ndo tunajua haujadanganya umri, maana toka umezaliwa tunakufahamu. Yakaja akasema pia kwamba Paula unalia machozi ya upendo, happy birthday mke wa Marioo, we love you so much. Yasa kwamba happy birthday girl. Yakaja akasema enjoy your day. Mungu fundi walimsema sana, lakini sasa hivi amebaki, wanabaki wanajisonya wenyewe. Live long life dada Paula. Happy birthday Paula, happy birthday Paula. Yakasema kwamba kama sie chatu tu, kwamba kama sie ni chatu tuwai wapi jamani? Yakasema kwamba mayatimu wa mapenzi mko wapi? Kwa sababu kwamba wow, nice, happy birthday to you Paula wa Marioo. Yasa kwamba yani kibongobongo ukiwa unalea mwanaume anakuwa hana time na wewe kabisa. Ila sasa da Marioo shikamo, wewe ni mwanaume na nusu. Hongera sana Paula, Mungu azidi kuwatunza mfike mbali. Happy birthday mtoto mzuri Paula, tunakupenda sana, unatupa raha. Yasa kwamba yani ka Paula ni kadogo hivi ndo vitoto vya mwaka 2005. Happy birthday to you mdogo wangu Paula. Mwenyezi Mungu wa mbinguni azidi kukutunza zaidi. Happy birthday Mama Mara. Yakasa kwamba mabaki ya Sensema au kwamba mabaki ya Sensema au Rayvanny na Harmonize. Da jamani, eti mabaki ya Sensema, Rayvanny na Harmonize ndo Marioo anakula. Yakasa kwamba more life cha upole, Mungu awalinde. Yakasa kwamba wale watabiri wa mapenzi ya watu hawaamini bado macho yao. Enjoy your day Paula. Kwa sababu kwamba kiukweli Marioo unaishi miaka mingi au uishi miaka mingi, wafundisha hawa wanaume wa huko hawajali kabisa wake zao. Marioo na Paula umejua kutuliza. Mwingine akaja akasema kwa wengine tuna miaka 32 na birthday hatujawahi fanyiwa da. Yakaja akasema ndo vizuri, tunangoja tukifa. Yakaja akasema usijali, ukifika miaka 50 nitakufanyia. Yakaja akasema pia kwamba mbona miaka 22 nishazeeka tayari. Mimi mbona miaka 22 nishazeeka tayari. Huyu akaja akasema kwani una date na mgambo?
Akaja akasema kwamba anasemaje, happy birthday Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba me too my dear, too cute Paula. Huyu akaja akasema zingatieni outfit kutoka kwetu. Okay. Huyu akaja akasema wadada wa kazi za ndani na wakaka wa garden na usafi wa mazingira wapo. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday girl. Huyu akaja akasema mashallah Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday dada Paula. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula ulivolia mwaya hadi machozi yalinitoka pia. Maana MARIOO anaonekana na kupenda kwa dhati. Anasema kwamba nimeongea ukweli kabisa mjue. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba lo, basi nikipendwa kidogo tu nitampenda mpaka achanganyikiwe. So huyu hapa anasema yeye bwana akipata mtu akampenda tu kidogo tu, yani kidogo tu, sio hata sana, kidogo tu. Huyu hapa anasema kwamba atampenda huyo mtu mpaka achanganyikiwe. Lakini ndio hivyo, inaonekana bado hajampata yule sasa wa kumpenda hata hicho kidogo. Hata hivyo kidogo ambavyo anataka. Kwa sababu kwamba nayaonea mbali sana mapenzi yenu, mashallah, mfe mzikane na wapenda sana. Yakaja akasema kwamba happy birthday beautiful, may the smile on your face never fade. Yakaja akasema kwamba maisha marefu kwako mama Mara, kwa sababu kwamba pacha wangu mie, kwa sababu kwamba nasubiri wachike niingie kati sasa. Yakaja akasema bi mzuri haswa, kwa sababu kwamba I love how he makes you feel loved, protected, cared for and adorable. Hasa kwamba you made the right choice. Happy birthday Paula. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday dear, kwa sababu kwamba anaimbiwa mwingine lakini nimejikuta nalia mimi. Anasema kwamba du, kuwa matima mapenzi inatesa kweli kweli.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.